Mmoja atupee feedback, atuambie hiyo training imekuwa aje.
Halo. Tuko ready, sababu tunaona tuko na Mokoro, si ndio? Tumekeep time na tumesave vitu, ametusaidia kufika hapa. Kwenye tunamaliza, tumekeep time na tumekubali from 8 to 4, sawa? Ndio imefanya tukue hapa. Hizo 3 weeks zitakuwa rahisi na tumepata vitu mpya, sawa? Kama si Mokoro tungepata hiyo Super DL. Sawa? Super DL. Hiyo Super DL tumekurudi fingerprint peke yake na picha. Si mpige Mokoro makofi. Sawa, wacha nipatie wadogo wangu waongee kitu.
Wanafunzi wenzangu, hamjambo? Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa hii nafasi umetupatia. Unaona mimi na hii uzee sikuwa na license, lakini kwa heshima yako na upendo wako kwa wananchi naenda kuwa na license chini ya chairman ambaye anafika mashinani kabisa. Huyu chairman anatembea mheshimiwa, maana anatembea mpaka kule Katia huko Ruai, na anatoa watu kama mimi tunapata hii msaada. Si tumeona, tupigie makofi pia. Na ukweli wa mambo tumejifunza mambo mengi. Tulikuwa na instructors wazuri na bado tuko nao, tunaendelea kurefresh ma practicals hadi sasa hivi najua tukitoka hapa hivi tutarudi huko. Na ukweli wa mambo ni kwamba tumefurahi mheshimiwa, isipokuwa kuna watu ambao walikuja siku ya kwanza na wakalemewa, wawili watatu hawakosi. Na ukweli kulikuwa na challenge, maana mtu anaona kukuja pia anasoma, lakini anakaa na njaa kutoka asubuhi mpaka saa 10. Hapo ndio asanteni. Hapo ndio tumejifunza kitu inaitwa comrade. Hatukuwa tunaambiwa tuiname, sisi ni comrade. So mimi nimeambiwa kuinama sababu nikiinama neema hapa inakosa. So Mwenyezi Mungu awalinde na in case kuna hiyo hata kuomba mheshimiwa, tungeomba unaangalia at least unajua constituency, unaelewa wale watu wanatoka mbali na nini, at least unajua vile tunaweza accommodate. Sababu hii institution nimeona ni kama iko mpaka na hospitality. So ukishughulikia maneno haitakuwa. Na mheshimiwa, sisi watu tuko hapa wote wachache sana ambao hawajasimama na wewe, lakini kwa wote wale wako hapa wamesimama na wewe. Ile kitu wanangoja tu waambie, maana ushawapea ujuzi. Ukisema msafara unaenda Dagoretti, tayari umepangiwa. Ukisema msafara unaenda Ruai, tayari umekupanga. So wewe ni kusema tu unataka nafasi gani? Hiyo kitu utuambie. Maana sasa kama niko na ujuzi, ni lini nasumbuana na mdosi tena? Na tayari niko na ujuzi. Hata nikiambia bibi yangu wacha tupange hapa, namwambia unajua yeye alinipatia hii. Ni kweli ama uongo? So kwa hayo mengi na machache, tumefurahi sana na fununu za kutoaminika ama za kuaminika. Najua mama hubeba kila kitu kwa familia. Mama anabeba jikoni, anabeba watoto, anabeba baba. So hamjambo. Kwa sababu hiyo hospitali tumemiss hiyo wiki tatu nne, si kweli? Wacha leo tuione hiyo hospitali.